Mtazamaji wa 24seven Media, mambo ni mengi ambayo yanaendelea sasa hivi katika upande wetu wa soka, na kama ambavyo tulikuwa tunafahamu, watu walikuwa wanangoja bodi ya ligi iweke tu taarifa yake pale ili mambo yaweze kwenda sawa kabisa, haki iweze kutendeka, na hatimaye tayari vitu vimeshaweza kuwa hadharani. Hii ni 24seven Media, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia usiache kulike pamoja na kucomment, bila kusahau kushare. Mimi naitwa Mia na niko hapa na shabiki wa kindakindaki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Wakili Msomi. Kitambo sana, mambo vipi?
Safi. Naona ulipotea, nilijua ushafichwa tayari.
Wajionaje na hali? Hapana, nipo.
Maana siku hizi ndoa ziko nje nje.
Mlikuwa mnangoja kwa hamu. Hii adhabu iliyotoka imekukosha au mambo bado ni unaona hapana? Diarra amefungua miaka 3 na faini ya milioni 2. Ukijumlisha jumla pale ni milioni 4. Watu wanasema hizi mechi mbona chache?
Kwanza hatukuwa tunangoja kwa hamu, ila tulikuwa tunangoja haki itendeke. Haki itendeke kwa sababu Djigui Diarra amezoea kufanya haya matukio. Si mara ya kwanza kwenda kwa command waamuzi wa mchezo husika. Anapoona tu matokeo hayako upande wake. Kwa hivyo tulikuwa tunasubiri kuona kwamba haki inatendeka, lakini jambo la kusikitisha kwamba haki haikutendeka vile inavyotakiwa. Naam, sababu makosa mawili kwenye mechi moja alafu mtu unaenda kumpa adhabu ya mechi tatu. Sio kweli.
Ilikuwa mingapi wakili?
Yani
Au angefungiwa?
akufungiwa, amefungiwa cheza mechi tatu.
Kufungiwa kabisa.
Kufungiwa kabisa no, kwa sababu mpira ni maisha yake, lakini ilistahili kuanzia mechi 5 kwenda juu. Hapa ndio kulikuwa kuna haki ambayo ilitakiwa itendeke. Huwezi kumfungia mtu mechi tatu kwa kutukana waandishi wa habari, na hata kama hawakuwa waandishi wa habari, lakini kutukana tu jamii ya wapenda mpira walokuja kukufuata wewe na kukuona kwa kulipa viingilio vyao, kwa kuacha shughuli zao, yani ni kuwakosea pakubwa sana. Kwa hivyo adhabu ni ndogo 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 maradufu, haikustahili kuwa adhabu ya mechi 3 na milioni 4.
Alikuwa anaitetea timu yake, lakini labda wameangalia kwa upeo huo, wameona kwa refari pale amefika, labda alikuwa anatetea kwa upande wake, naye amesukumwa na nini, refari hakuona.
Hatukatai watu kuzitetea timu zao na kuitetea timu yako. Kila mtu ana nafasi ya kuitetea timu yake. Mfano uje mathalani mimi hapa Wakili Msomi na eneo langu la kuitetea Simba yangu, sijui unanielewa. Nikivuka mipaka manake nitawajibika kwa kufuata sheria zilizowekwa na mamlaka, si ndio? Yeye kuitetea timu yake ya Yanga ilikuwa ndani ya dakika 90 kupambana na mpira usiingie golini. Kitendo cha kuuacha mpira uingie golini na kumsukuma mchezaji wa Mtibwa, zeni unaenda kuataki mwamuzi pale, sio kuitetea timu yako, ni kuhalasi, ni kuunajisi mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo alitakiwa apate adhabu inayostahili. Hii adhabu haikustahili kwa Djigui Diarra.
Angefungiwa kuanzia michezo 5 kama ambavyo umesema.
Kuanzia michezo 5 kwenda juu, kwa sababu mimi nina sababu, siongei tu kwa ku bla bla. Sababu ya kwanza, Djigui Diarra hili sio tukio lake la kwanza kuwahalasi waamuzi, kuwashinikiza.
Si timu kubwa
Timu kubwa ipi?
inampa kujiamini
Sio kwa sababu ya timu kubwa, ni kwa sababu tu ya malezi.
au ni tabia yake?
Ni kwa sababu nikisema tabia yake sina uhakika sana huko alikotokea. Hapa hapa ni kwa sababu ya malezi anayolelewa ndani ya kambi yao. Ndio kitu ambacho kimemfikisha Djigui Diarra kufanya haya matukio mara kwa mara.
Pendi kufungwa.
We vuta picha tu kwamba Suleiman Mwalimu ana score goli. Angalia kilichoenda kutokea. Yaani amemfuata linesman, linesman hajui aamue nini, aamue kona, aamue huu mpira mtu kashika, aamue huu mpira umeingia golini, lakini nakataa tu. Refari wakati anaenda kumuuliza linesman wake vipi, linesman hajui nini afanye. Lakini kwa sababu ya shinikizo la nani? La Djigui Diarra. Ndivyo hivyo inaenda kutokea kwenye mechi ya Mtibwa. Djigui Diarra anafanya makosa yake yeye mwenyewe kama aliyofanya kule Zanzibar. Kautema mpira, mwalimu kafunga. Kule naye kama na Mtibwa Dodoma kafanya makosa ni yeye.
ya kuigharimu timu. Baada ya focus na mpira unaopigwa kona, yeye ka focus na kumsukuma mtu. Anakuja kwa ama kimpira huu hapa. Anaudakaje? Anatoka hapo anaenda kumwala si nani? Mwamuzi. Mwamuzi anashika mfuko wa shati, anaacha. Anashika mfuko wa anaacha.
Haelewi nini afanye.
Kwa sababu Mwamnyeto naye kakaa mbele tayari, ukitoa tunakupiga.
Hivi na adhabu aliyopewa referee imemtosha?
Ndogo pia, sababu ni mjinga. Sasa kama refari anakuwa na ujinga kama ule, mtu anakuja mbele yako kwa refa, huwezi kwenda kwa dunia sasa hivi, kwa sheria za sasa hivi zilivyobadilika, unapokwenda kwa refa huwezi kwenda kwa tempa kama ile. Nilimuona mchezaji wangu nguli Shomari Salum Kapombe akiwa kapteni wa Simba kwenye mechi ya kimataifa. Lile ni funzo. Ameenda kwa panic ya juu, kwa tempa ya juu, alichoambulia ni umeme, nenda nje. Sijui tunakumbuka. Sasa Djigui Diarra ni nani? Ana rekodi kama za Shomari Kapombe? Sasa yeye ni ana ukubwa gani? Ana ukubwa gani Djigui Diarra? Kwa hiyo kamati ya masaa 72 haikutenda haki kwa adhabu, ni adhabu ndogo sana. Hata hii faini ni ndogo. Ni ndogo, ni ndogo. Lakini kwa sababu mi pesa sio kipaumbele changu, kwa sababu haiwezi kumfundisha mtu, hata wangeambiwa milioni 20 angeitoa tu GSM. Yaani ukimuuliza GSM saizi kwamba mechi 3 na milioni 10 unachagua kipi kwa Djigui Diarra? Atachagua tu milioni 10 alipe, maisha yaendelee kwa Djigui Diarra. Umeelewa? Sasa hapa ndo palitakiwa adhabu iwe kubwa kama tunavyosema. Unajua muda mwingine wanatuona kama tunapiga kelele ambazo hazina faida, lakini zina faida kubwa sana. Huu mwaka unaona udhamini wa timu 8? Unauona? Udhamini ule wa GSM kwa udhamini timu 8 10 unauona? Hauoni? Unaona wapenda mpira tunapiga kelele kuhusu hili swala? Bado tu kuna maongezi ya hapa na pale na vitimu vyao wenyewe wanavyojua, wanamalizana wenyewe, watajua wenyewe. Dakika 45 kacheza vizuri, dakika 45 za pili kambwela. Hao watajua wenyewe. Lakini nyuma ya panzia tunaambiwa kuna masindano, kuna hewa chafu, kuna nini. Na TFF hawataki kwenye eneo hili kushughulikia. Hawataki kwa sababu kama kiongozi wa Azam FC kwenye mechi ya Yanga na Azam anasema kabisa kwamba nendeni waandishi wa habari chumba kile pale kina harufu mpaka sasa hivi. Wao wanataka uchunguzi gani? Uchunguzi gani wanataka?
Lakini
Kama Azam FC Yanga wamehama kule kwa sababu ya kuonyesha madudu yao ya masindano, mabomba ya sindano. Hatujui walikuwa wanadunga wachezaji wao, hatujui walikuwa wanapuli sijui nisemeje. Unataka ushahidi gani wewe?
unachoka.
Unataka ushahidi gani kwa mfano? Sasa leo hii tukirudi tukisema kwamba hawatendi haki kwenye hizi adhabu, wanaiogopa Yanga, wanaogopa viongozi wa Yanga kwa sababu msimu uliopita waliwaondoa. Bodi ya ligi ya msimu uliopita iliondolewa na Yanga. Kwa wanajua kwamba tukiwapa adhabu watatuondoa. Wameshawaandikia barua. Si Ally Kamwe kathibitisha kwamba tumeandika barua, tumeipeleka bodi ya ligi, si ndio hivyo? Kuna nini kinaendelea kati ya Yanga na bodi ya ligi?
Hatujui.
Tuache. Ukifungwa timu ya taifa eti unalaumu. Unalaumu nini? Wakati makuzi tunayapata kwenye vilabu. Unalaumu nini? Umependeza maskini na jezi yako ya timu ya taifa. Lakini sasa timu yenyewe, makuzi ya wachezaji wetu tunawalea vipi? Tumeleta wageni waje kutufundisha. Wameshatufundisha kwenye engo nyingi. Mimi nataka nikukumbushe, wageni hawa tunawapigia kelele ndio wanawapa ukomavu wachezaji wetu wa kila kitu. Basi sasa huku kwenye tabia nzuri, unamwona Jonathan Sowah? Simba tulikuwa na ukata wa ma center forward, washambuliaji wa mwisho pale. Si tunaye Simba mweusi Jonathan Sowah. Wewe huamini katika uwezo wake?
Naamini.
Unaona saizi tunashughulika naye kwamba umefanya utovu wa nidhamu, kwa hiyo sisi hatuangalii ubora wako. Simba ni kubwa kuliko wewe. Sasa kama Simba ni kubwa kuliko mtu, vipi kuhusu klabu moja inakuwa kubwa kuliko taasisi inayosimamia vilabu 16? Ligi ina vilabu 16. Bodi ya ligi hivi vyote ni vilabu vyake. Inaiogopa klabu hii? Ni Yanga. Ikisema mtu fulani hatumtaki, anaondoka kwenye bodi ya ligi.
Kasongo hatumtaki, Betu. Mguto hatumtaki, Chali. Saa hizi washaiandikia barua, kinachofuata hawamtaki. Wanambetua. Tutapiga hatua kweli? Mpira wetu kweli utapiga hatua? Leo unalalamika nimefungwa na mtu wa 205. Tutafungwa na mtu hata wa 300.
Unasema kikosi kilichoitwa
Kikosi kilichoitwa kimefanyaje?
Kimeenda kuboronga.
Kibovu. Kaita nani?
Kocha.
Sasa kama kikosi kibovu kilichoitwa na kocha ndio aloita, hapo tunafanya lawama za nini? Na kocha tumemwamini sisi. Mtoto umleavyo ndivyo akwavyo. Wewe unaamini Shomari Kapombe mzee? Yaani ukuta wa Taifa Stars hauna Dickson Job, hauna Baka, hauna Kagoma, eti unaenda kumwacha Shomari Kapombe. Nani mzoefu anaenda kuwaongoza wale makinda wale? Nani yani? Ni nani? Yaani unaamini uwezo wa Zimbwe, una udauti uwezo wa Kapombe. Alafu tukuamini kwamba wewe unaweza ukatufikisha nchi ya ahadi.
AFCON unaona hamna kabisa.
Ipo kwa sababu muda tunao. Sijui unanielewa? AFCON tutafanya vizuri kwa sababu muda tunao, kama tutarekebisha mapema. Haya mambo ya kiutovu wa nidhamu nini hivi, kutokuogopana, namna gani vipi na Samsung, tutafanya vizuri.
Lakini sasa hivi kwa upande wa Simba mambo sio mabaya.
Kuna ubaya gani ndugu yangu? Lini mambo yamewahi kuwa mabaya?
Katikati hapo.
Katikati hapa wagi pabaya bwana. Wewe una uhakika? Katikati pabaya?
Ligi ikirudi tunaanza na nyie na Coastal Union.
Hey. Kipolo hicho.
Hatari.
Kipolo hicho.
Mnakimbizana na ile tofauti ya alama moja.
Alama ni moja na saa hizi light kungekuwa kuto kuwaogopa hawa mandululu kusingekuwa na alama moja tena.
Mandululu ndo akina nani?
Si Utopwaksi. Utopwaksi wamebebwa mechi na Namungo, wamebebwa mechi na Simba, wamebebwa mechi na nani wale? Na Mbeya City. Mechi ngapi hizo?
Tatu.
Kwenye mechi tatu, rejea kwenye hizi mechi zote wamekosa matokeo. Pointi ngapi hizo? 9. Si mechi tatu? Pointi 9. Kwenye pointi 9 Yanga wana pointi zisizopungua 5 za dhuluma. Umenielewa?
Nakuelewa.
Wamepoteza pointi 4 lakini walitakiwa wapoteze pointi 9. Haya, kazitoa hizo pointi. Alafu rudi kwenye nafasi yao saizi, katoe pointi 9 kwa Yanga pale. Alafu rudi warudishe kwenye nafasi yao kama hujamkuta Namungo juu Yanga chini. Nakuhakikishia mimi Yanga ni mbovu kuliko hata nani wale nani
wanasema Yanga mbovu kama hujacheza naye.
Kabla?
Kama hujacheza naye.
Mbona sisi tumecheza nao? Sisi tumecheza nao? Na usimewaona?
Wanasema bado mmeshindwa kuwafunga.
Wewe Yanga hii inacheza na timu kama Tabora on target hata moja haina, afu niaminishe hiyo timu nzuri. Ina uzuri gani zaidi ya mipango yani? Yaani tukisema mipango ni mipango endelevu nje ya uwanja inaifanya Yanga ifanyeje? Ionekane nzuri.
Na watu ndio wanasema hii ndio nafasi yenu sasa.
Ya kufanyaje?
Ya kufanya vizuri.
Sio hii tu, sisi kama ngoja kwanza nikwambie. Hatuna kipaumbele cha ligi ya Bongo.
Niambie.
Hatuna.
Si kwa ajili furaha kwa mashabiki.
Hatuleti kocha kwa sababu ya ligi ya Bongo, hatujamleta yule nani Oula au Geye au Lwemba kwa sababu ya ligi ya Bongo. Sister, sisi tuna focus mbali. Yaani wewe umbakishe Mpanzu kwa zaidi ya B, alafu uwaze hii B ikacheze na Namungo. Inacheza kwa sababu sheria. Lakini hii B tulioibakisha hii, tumeweka B kwa kumbakisha Mpanzu kwa sababu ya kumenyana na miamba ya Afrika. Sijui unanielewa? Kuipambania Simba huko hapa ni kuvunjana tu, kuvunjana kuni nini hivyo, umeona? Ndio maana unakamia ukikutana, ukifika kwa Oula, mara umelala, umelamba nyasi, mara umepiga msamba, mara umefanya hivyo yani.
Kwa nini wa kimataifa?
Kaichukue saizi, nimekupa homework. Kamchukue Zimbwe, kamchukue Kapombe. Sawa. Kwenye timu yako utaenda na nani aliyochoka?
Zimbwe anataka kusema amechoka.
Mtu dakika 45 70 anachuchumaa kama anataka kujamba. Wewe unategemea nini?
Mchezaji ambaye hana majeruhi yule.
Kwa hiyo kama ana majeruhi, mbona wapo wengi hapo? Kaondoka Mchimbi hajawahi kuwa na majeruhi. Ditram Nchimbi.
Yuko wapi?
Zimbwe.
Zimbwe. Sasa kuwa na majeruhi ndio nini? Kutokuwa na majeruhi ndio nini? Kutokuwa na majeruhi.
Kwa una doubt uwezo wa Zimbwe?
Uwezo umeshuka, uko wazi. Kwani hujaona hata jana? Goli imetokea upande gani? Eh? Unaenda kutetea mpira usitoke nje, unarudisha ndani, unaenda kufungwa. Au haikuwa hivyo? Nimeuangalia mpira kwa macho yangu mawili ya nyama. Sawa. Yule bwana mdogo kachoka, apunzishwe. Sasa unampunzisha, unamchezesha nani? Baka vidonda? Nani yule Boka? Vidonda. Utamchezesha nani? Kibwana benchi. Utamchezesha nani? Yanga imechoka.
Sasa Yanga timu ya taifa.
Sasa tukiupata ubovu wa Yanga, nao si ndio wameitwa wanapewa nafasi na Gamondi. Sasa ndio wanaenda kutuharibia timu. Au
Sasa timu ya taifa si wote?
Wote ndio maana tunaizungumzia. Lakini kwenye mapungufu tunatakiwa tufanyeje? Tuseme.
Shomari kazeeka.
Shomari Kapombe kazeeka, kazi yake haijazeeka. Kazi yake haimtupi mkono.
Nyinyi ndio huwa mnasema.
Huwezi kunisikia mimi kwenye hizo mbanga ndugu yangu. Unajua mimi mpira sijaujua kwa bahati mbaya, sijaujua juzi. Umri wangu unaendana na kupenda mpira tangu akili haijawa timamu mpaka inakuwa timamu. Umeelewa? Kwa hiyo najua vipindi vyote. Najua. Sio unanielewa? Kwa timu ya taifa kama ya jana unaweza ukasema timu yote mbovu. Kumbe inawezekana ikawa imesababishwa na mtu mmoja tu kukosekana au wawili. Timu nzima ikavurugika. Kwani wewe unavyoona pale Yanga si mbovu ile? Kwani ubovu wao unafikiri unatokea wapi? Wataka niseme ili wajue tatizo lao? Hauwezi kuzungumza. Lakini Yanga ni Inasababishwa na vitu vichache.
Sasa unawapa kodi.
Ubovu wao unasababishwa na engineer. Niwape kodi.
Anasema hajahusika kwenye chochote.
Anasema au wanasema au anasema Ally Kamwe.
Ally Kamwe msemaji wa Yanga.
Ni AI. Jina lake ni Ally Kamwe, lakini kilichosema pale ni AI, sio yeye. Huwezi kusema mtu hajahusika kwenye usajili. Haya, kahusika nani? Kocha kamleta nani? Aliyemleta kocha nani? Sio viongozi, sema engineer. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Sema aliyemleta kocha engineer Hersi. Na kamati yake tendaji, si ndio alomleta kocha? Kwa hiyo engineer ndo kampa mamlaka kocha akufanyaje? Usige kila kitu. Sisi kama tumempa Fadlu Davids kwamba tusajilie watu, katuletea Lucien Delorme. Wewe unaona nini hapo? Wewe tusajilie watu unatuletea Doumbia, unatuletea Buba.
Buba Jamel.
Amesajili engineer wale watu.
Lakini usajili ni kamari.
Leo hayo mnayajua hayo. Pale hakuna mtu wa kumshushia zigo, ndio maana wamemshushia nani? Kocha. Na kuthibitisha kwamba kocha hajahusika.
Kocha hajui Kiswahili.
Hawajamfukuza? Kocha kwanza hajui Kiswahili, lakini mbona hawajamfukuza?
Ndio maana wanamtupia maneno.
Wanamtupia maneno kwa sababu hajui Kiswahili. Lakini mbona hawajamfukuza?
Wamemletea msaidizi.
Lakini la pili, ukiacha kumtaja kocha, utamtaja nani? Maanake huku kwetu tukifeli unajua anayetajwa. Si unajua? Anayetajwa nani? Tukifeli. Sasa hizi timu inafanya vizuri, anatajwa nani?
Atajwi mtu bana.
Anatajwa. Wanatajwa.
Sifiwa nani?
Tuendelee kuishi humo.
Sifiwa nani?
Umeelewa? Mimi napendaga na Nawaambiaga wana Simba mara kadhaa,
Mungu, mbona mumsifii sasa? Mbona Mangungu amsifii?
Mangungu? Ndio maana mimi nawaambiaga wale Simba wenzangu mara kadhaa. Umeona kwa mfano sasa hivi Simba sinafanya vizuri, si tunasifia uongozi. Unatajwa uongozi bila kutajwa jina. Basi Simba ikifanya vizuri Anatajwa na tajiri.
na tajiri.
Simba ikifanya vizuri sasa, si ndio? Tulivenji. Ikifanya vibaya, sasa hizi inafanya vizuri unatajwa uongozi na tajiri. Ikifanya vibaya sasa, tukiwa tuna revenge maneno yetu, tuwe tunaitaja bodi. Tunawaunganisha kwa ujumla. Bodi Mangungu utamkuta humo. Bodi Magoli utamkuta humo. Bodi Zubeda utamkuta humo. Bodi utamkuta humo mo, kwa sababu ana wawakilishi wake. Tunaisema bodi yetu, tunaiataki itufanyie mambo ya maana. Lakini unapomtaja saizi unasikia Matola anatajwa. Ule ni ushamba.
Matola anaihujumu timu.
Matola anayehujumu. Saizi mbona Matola na kocha wetu Mzee Beka sikio kwa mdomo. Tufanyaje pale kaka? Pale bwana 1 2 3. Umeona pale uwanja una mashimo, kwa hiyo akisimama Suleiman Mwalimu pale mbele analeta kitu.
Sasa hivi nasikia mna makocha wa anga na makocha wa ardhini.
Wote wapo.
Kama kikosi.
Bwana anaifurahisha sana kocha wa viungo. Watu hawamzingatii tu. Yule jamaa anaipenda kocha yake kama marehemu kocha wetu.
Ni usajili bora hiyo imefanyika.
Lakini huu usajili bora nyuma kuna bodi ya watu wamekaa.
Hawasemwi.
Hawasemwi. Sasa ni muda nao wa kuwaimba. Kuna watu walitoka kidogo tu wakasema Mangungu apepe, walichukiwa na watu wa Simba kibao. Tusiziendekeze sana dhambi ndogo ndogo. Kama mtu anafanya vizuri mzee wa watu, mpeni naye hongera yake. Mbona mnamuimbaga vibaya? Kwani saa hizi ukisema Mangungu apepewe kuna nini?
Hamna shida. Hebu tumalizie pale, sema Mangungu apepe.
Hilo naye kwangu mimi geni. Mangungu mimi namwamini, namwamini, namwamini zaidi ya kumwamini. Na mimi nakwambia tu, Simba tuna kiongozi shupavu sana yani.
Mangungu.
Huyu mzee siku akiondoka Simba, watu ndo tutajua umuhimu wake. Sasa hizi si hatuoni. Hata nyinyi inawezekana mkawa hamuoni. Yule ni mzee wa kazi chafu kama unavyomuona Yusuf Kagoma. Yaani kwenye timu ya uongozi ni Murtaza Mangungu amesimama kama Yusuf Kagoma. Mzee wa kazi chafu lakini haimbwi. Haimbwi. Haimbwi mzee Mangungu, lakini mzee wa kazi chafu ni mzee mwenye roho ngumu, mwenye roho mbaya ya kimaendeleo, sio ya kushusha maendeleo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mzee wangu aendelee kufanya kazi na timu nzima ya uongozi chini ya rais wa heshima Boss Mo, wakishirikiana vizuri tunapata Simba bora sana, na tutaendelea kuwaadaa na kuwaandama kwamba tunamuhitaji mchezaji yule, kumbe tunayomuhitaji hayupo huku, yupo huku.
Kama mlivyowafanyia kwa Okello.
Wakavabe tu Okello. Unaona kwa mfano hapo ulipogusa kwa Okello. Okello, Murtaza Mangungu alitoka hadharani na kusema kwamba Okello tulimuhitaji lakini bei yake haiendani na kiwango chake. Kuna wanasimba walitoka na mapanga, walimpiga kila eneo. Oh, yule Starboy anajua sijui nini. Saizi haya tumchukue sasa Okello, umwache nani ili aingie Okello? Umwache Oula au umwache Luemba? Au umwache Gwe? Tumwache nani hapo kwenye hao watatu ili tumchukue Okello?
Mwache mtu.
Nani anaenda kumweka benchi pale Okello ili acheze? Okello ili acheze kwenye hao watatu. Nani akae benchi? Alafu huku nje unaambiwa Mpanzu anautaka. Hivi wewe pale Yanga leo aende Mpanzu, Okello anaanza pale. Yaani kuna vitu lazima tuwe serious na mpira. Yaani lazima tuwe wa kweli. Wana Simba muda mwingine tuwapige kelele ambazo hazina misingi, hazijengi. Hakuna kitu tabu dadangu kama kujenga timu ya mpira, yani kuirudisha kwenye ubora wake ikishaporomoka. Wewe unaona wanachofanya Yanga hiki unafikiri bahati mbaya mpaka wanamtoa engineer kwenye usajili japokuwa yeye ndo anapanda ndege. Kamfuata Augustine Okrah, kamfuata lile pengo la Aziz Ki, lile pengo la Khalid Aucho. Umeona sisi saizi tuna struggle tangu aondoke Meddie Kagere. Tanzania ina struggle na mfungaji wa aina ya Meddie Kagere. Amekuja Jonathan Sowah anataka kuonyesha lakini akili mnemba.
Katari.
Umenielewa?
Nidhamu.
Akili mnemba, nidhamu hakuna. Mpira bila nidhamu bure. Umeelewa? Huyo hapo. Lakini yule ndo alikuwa jini wa kuja kuzima ndoto za washambuliaji wengi waliopita. Jonathan Sowah alikuwa anaweza hicho. Mechi 13 msimu uliopita, sijui mechi 13 rekodi yake sijui goli 13. Hakuna yani. Huyu alikuwa anakuja kufanya kitu cha utofauti na alikuwa Singida. Wewe leo hii Jonathan Sowah pale katikati, huku kuna Lwemba, huku kuna Aula, hapa kuna Gwe. Kuna Elie Mpanzu. Yaani wewe mwana Simba unamwata Kimpanzu, anapita kwenye kipindi kigumu, lakini huyo huyo ndo anaongoza kwa namba kwenye kikosi chako. Mpira unahitaji akili nyingi sana ukiwa unauangalia na kufuatilia ili uweze kuongea kile kinachohitajika. Tusiwe mashabiki wa Simba, tusiwe na akili kama za mashabiki wa Yanga. Mwenye akili ni shetani wa Yanga tu ndiye anayeongea vitu vya maana. Wewe wengine unaona wako sawa, wapo tu kufuata Upepo kwamba tajiri kasema nini, akisema na sisi tu hivyo yani Ally Kamwe kasema nini. Wapo hivyo washikaji zangu wale. Shetani anakwambia hapana, tunaaminishwa tuna kikosi kipana. Sisi tuna wachezaji 30, mbona akiumia Pacome tu tuna struggle. Huyu ni shetani wa Yanga. Watu wakimwangalia wanamuona kama amnazo hivi, kama punguani, anayo mapungufu yake, lakini kwenye swala la mpira anaongea very smart.
Wakili, asante sana.
Asante sana.
Pole.
Adhabu ndogo, asante. Adhabu ni ndogo sana.
Iongezwe.
I say nimelia sana. I say haiwezekani tena. Yaani ndio ishaamua, wamepanga panga.
Unamuogopa?
Nani?
Diarra.
Namuogopa? Watu waje. Hivi wewe Pin Pin Kamara si ndio alikuwa anakuja kutishia nani yake? Twende msimu uliopita kwenye namba. Wewe si unaguna? Twende kwenye namba za msimu uliopita. Hapa Pin Pin Kamara, hapa Djigui Diarra. Na Pin Pin Kamara msimu wake wa kwanza akamkuta Djigui Diarra. Twende kwenye namba. Ni golikipa tu wa kawaida kama magolikipa wengine. Saa hizi unapozungumza, Aishi Manula hajacheza mechi kibao, Djigui Diarra kacheza mechi kibao, kaangalie clean sheet. Kazi angalie. Anafuata nani? Aishi Manula. Sawa eh? Vitu viko wazi, namba zinaongea. Djigui Diarra hakuna golikipa anayecheza zaidi ya yeye.
Sheli yupo pale atamaliza hizo mechi tatu.
Huu, yani tungekuwa tumeanza na golikipa wetu angekuwa anaongoza kwa clean sheet. Lakini kacheza nani yule? Abdul Suleiman. Akaja Abel kacheza hapo katikati, anakuja kucheza Jubilee. Kwa hiyo unaona kwamba huyu Djigui Diarra ni golikipa mzuri, lakini pia ni wa kawaida akipata upinzani. Sasa wewe Msheri akabishana na Djigui Diarra. Djigui Diarra kutoka Afrika Magharibi. Afrika Magharibi analoga.
Yaani unamaanisha Msheri hapati kwa sababu
yule mtoto aondoke pale. Aondoke. Umeona yule nani kaingia nani huyu kaingia golikipa wao? Nani Salamanda eh? Masalanga. Umeona yule? Yule kwa heri. Masalanga kwa heri. Yule Djigui Diarra ni mchawi mpaka anapitiliza. Kailoga mpaka kamati ya saa 72 wamesahau. Nani matukio mawili, adhabu moja. Yule mtu ni hatari, Afrika Magharibi ni hatari.